Tupo na mkasa wa ndugu yetu mpendwa wetu anaitwa Meshack ambao tumeanza nao toka wiki iliyopita na leo tunasogea mbele zaidi. Na jana kuna mahali tuliishia ndugu yetu Meshack akitueleza. Kwanza anamshukuru Mungu sana. Anamshukuru Mungu kwa sababu amepata mabadiliko makubwa sana, mabadiliko ya kutoka kwenye umauti na kupata uzima kwenye afya yake. Na anasema mimi ni ule mtu ambaye nilishaonja umauti, yani nilichungulia kaburi kabisa, lakini namshukuru Mungu kwa sababu haukuwa wakati wangu wa kuondoka na sikuondoka. Na Meshack anasema ninaamini katika haya, kama Mungu hajapanga wewe uondoke, rafiki yangu, hautaondoka, utaishi na utaelezea yale makuu ambayo Mungu amekutendea katika maisha yako. Meshack anashare nasi haya mengi katika safari ya maisha. Msikilizaji, karibu sana. Leo niko hapa na tusogee mbele zaidi. Na Meshack akiendelea kutujuza haya mengi, Meshack anasema hii ni safari yangu ya maisha, mimi nimeyapitia, ninaamini kwa kupitia mimi mtu mmoja anaweza akajifunza. Meshack anasema naendelea vizuri. Itoshe kusema naendelea vizuri, kiukweli ninaendelea vizuri sana. Nashukuru kwa ajili ya familia yangu, nashukuru sana. Na nikajifunza pia katika maisha yangu, tunao marafiki, tunao watu wanatupenda sana, wapo kwenye maisha yetu pamoja, tunakula nao bata pamoja. Yani unaenda kijiwe gani? Oya, wapi leo? Leo sehemu fulani. Mtaenda mtaspend pesa nyingi sana, yani mtakula bata wewe. Lakini nataka nikwambie ni kwa sababu u mzima wa afya, ni kwa sababu uko na afya njema. Lakini nakwambia mwili wako utakapoingia maradhi, unaweza ukawa na marafiki wengi sana na unajihesabu wewe ni mtu una kibali sana kwa watu. Mimi ni mtu nakubalika sana. Nataka nikwambie, omba Mungu usiumwe kwa muda mrefu. Ni kweli taarifa za kuumwa kwako zitakapoanza kusikika watakuja. Fulani anaumwa, watakuja. Lakini maradhi ya kudumu kwa muda mrefu, ninakwambia watakaosalia ni wachache. Sehemu kubwa ya watu utakaobaki nao, niamini mimi, utabaki na ndugu zako. Ndugu zako ambao mara nyingi hata wakikwambia na changamoto fulani unasema ni wasumbufu. Yaani hao ni wasumbufu sana, wanapenda sana. Yaani hao hata wasaidie shida zao haziishi. Ni mamako, ni dadako, ni babako mdogo ndio watakaosalia na wewe. Hawa ndio watakaopokezana ruti za kuja hospitali. Una marafiki zako unakula nao bata, hautawaona. Watakuja kama kutembea, kuja kumwangalia, tumeenda kumuona, yeye amechoka. Lakini ndugu zako ndio watakaopeana shift ya kuja kukuona. Mimi binafsi nimejifunza hilo. Mungu anaweza kukuinulia katika kundi la marafiki wengi, akakuinulia mmoja hata usiyemtarajia, ndo akawa nawe katika hicho kipindi. Mimi niseme sina rafiki ambaye yani katika nyakati hizi amekuwa pamoja nami, yani ile kindakindaki. Unaumwa, unapona, maisha mengine yanaendelea. Na tunaishi katika mazingira hayo kwa sasa hivi. Kwa ukijua hiyo kitu, wekeza pia hata kwa ndugu zako, usiwatenge, usiwaache. Kuna watu wana lugha wanasema, yani siku hizi ni bora watu baki kuliko ndugu. Ndugu hawana maana kabisa. Umesikia sentensi na wewe unaitamka, watu wengine unasikia wakisema ndugu hawana maana. Yani siku hizi unaweza ukawa na rafiki yako wa karibu sana akawa wa maana kuliko ndugu yako uliyezaliwa naye tumbo moja. Mimi siku hizi sihangaiki na ndugu, rafiki yangu, ni bora nimsaidie mtu baki. Basi uombe Mungu na iwe heri kwako huyo mtu ambaye unamuona akufai hata katika nyakati za shida. Lakini wengi wanasalia na ndugu zao, ndo wanaowauguza, ndo wanaokuwa pamoja nao mpaka dakika za mwisho. Meshack anasema mimi nimeiona hiyo na nikajifunza kuwa karibu na ndugu zangu. Kuna vikao vya ndugu, siachi kwenda kushiriki. Zamani mimi kwa starehe nilizokuwa nazo, hata nikiambiwa kuna chama chetu cha kifamilia sijui tunakutana tuna mazungumzo, wanaenda kukutana watu wazima huko. Mimi kijana naenda kufanya nini bwana? Kitu gani bwana? Unaona eh? Sijui leo kuna mwenzetu alikuwa amepata tatizo, tunaenda kumfariji. Mimi sijitokezi, nikafanya nini kwanza? Nikafanya nini? Au wanahangaika wanataka michango nini? Mimi mtu na nafasi yangu na maisha yangu.
Niliotarajia wanifariji hawapo, ila hawa ndo walionifariji. Walikuja wakishikana mikono, wakanunua vitu wakaleta. Wale nilikuwa nakula nao bata, tunamaliza pesa nyingi ba hautawaona, hautawaona. Basi ni heri Mungu azidi kukujalia afya njema, usiyashuhudie haya ambayo mimi nimeyashuhudia katika maisha yangu. Anatueleza haya ndugu yetu anaitwa Meshack. Meshack anasema, nina kitu ndani ya moyo wangu. Nimewahi kumwambia huyu binti ninamkubali sana. Na ni kweli hii inatoka toka ndani ya moyo, kama nilivyokueleza mwanzo, mazingira niliyokutana na huyu msichana. Lakini namna alivyo haikuwa rahisi, mpaka mimi naanza kupata matatizo. Sikuwahi kumueleza hisia zangu kwake, ila nilishawahi kumueleza hitaji ambalo namuomba Mungu anibariki nalo, na akinisihi nimwandikie maombi 10, na maombi 10, sehemu kubwa ya maombi yangu 10 yalikuwa ni Mungu kunijalie nikutane na mtu sahihi. Ina maana niko single na yeye ndiye ambaye ninamhitaji, lakini sikumueleza kama yeye ndio namhitaji. Kwa hiyo nyakati hizi akiwa amekuwa pamoja nami kwa muda, nilitamani kumueleza hisia nilizokuwa nazo kwake, na kiukweli siku sita sijatengamaa bado, mimi bado naendelea kurecover siku hadi siku. Nilimwambia sijajua kwa nini Mungu alitukutanisha mimi na wewe, lakini kitu kikubwa nachojua mimi kilichonivuta kwako ni upendo, na ninakupenda sana. Najua kazi ni wako, lazima amewahi kushia na wewe. Ninakupenda sana. Huyu msichana aliniambia anajua, yani anajua kwamba mimi ninampenda, anajua. Lakini akaniambia natamani kukuambia neno tu moja, wala sio mambo mengi nikueleze katika hiki ambacho umenieleza. Nikatamani kusikia, lakini naamini kabisa ndio ina nafasi. Mtu hawezi kuacha vitu vyake. Huyu ni msichana ambaye nimemtoa Mbeya wakati wazazi wangu wananichukua na kunileta Dar es Salaam. Aliacha vyote akaambatana pamoja nami. Ni nani anaweza kafanya hivyo kama sio upendo? Ina maana ananipenda, na ndio maana yuko tayari kuacha vyote kuja pamoja nami. Nyakati ambazo mamangu amekata tamaa, alikuwa faraja kwa mamangu, na akisema bado Mungu anaweza. Alifunga kwa ajili yangu kuomba ili Mungu aniamshe kutoka kitandani. Kama si upendo wa dhati kwangu, kwa nini afanye hivyo? Hata mimi nikawa nasema siwezi kuendelea kunyamaza. Unajua mambo ya kuanza kusema kwa ishara tu yeye atakuwa anaelewa mimi nampenda. Hayo ni mambo ya wanaume ambao domozege hawezi kuongea. Mimi sio domozege. Mimi nikaamua kufunguka kumweleza zile hisia ninajisikia ndani yangu tangu siku nilipomuona. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Meshack. Naeleza haya ndugu yetu mpendo wetu anaitwa Meshack katika safari yake ya maisha katika siku njema ya leo. Meshack anasema haya. Meshack anasema, mimi ninatamani kusikia majibu ambayo nayategemea, majibu ya ndio. Lakini huyu msichana aliniambia, mimi ninaye mwanaume. Nikashtuka sana. Nikamwambia, una mpenzi? Akasema ndio, ninaye. Nikamwambia, unanitania? Akaniambia hata sikutanii, ninaye mpenzi na tunapendana na tuna ahadi ya kuja kuoana. Nikamwambia, yuko wapi huyo mpenzi, yuko wapi? Na mbona sijawahi kuona mazingira yoyote kama una mahusiano, na mbona kazi ni wako? Hajawahi kunieleza kuhusu hayo. Akasema alikuja kujua na yeye pia ukiwa una Uko unaumwa, asingeweza kukueleza chochote. Lakini ni mtu ambaye tumekuwa naye, tumekuwa tukiombeana, na nimekuwa nikimuuliza Mungu pia kwa kumhusu yeye, na Mungu alinifunulia na kuniambia yeye ndiye mume wangu wa maisha yangu. Ulishawahi kumfuata msichana na ukategemea majibu ya ndio, na unaamini ukimpata moyo wako utatulia, na kuna vitu unaona kabisa amekufanyia vinadhihirisha kabisa kwamba huyu mtu ananipenda naye pia. Lakini nikwambie, haya ndio yalikuwa majibu ya huyo msichana. Nikamwambia, sema unanitania. Akaniambia, kwa nini kutania? Mungu atakupa mwanamke wa kufanana naye, wa kufanana na wewe, yule ambaye Mungu amekuandalia kwa ajili yako, sio mimi. Mimi sio mke niliandaliwa kwa ajili yako, na usijisikie vibaya. Nikamwambia, kwa nini nyakati zote umefanya mengi kwa ajili yangu? Akasema, sio kwa ajili yako tu, ni kwa ajili ya mtu yoyote ambaye Mungu anaweza akanipa mzigo kwa ajili yake. Nimekuwa nikiwaombea pia watu wengine, hata wengine nisiowaona hata kwa sura zao, lakini mtu ananiunganisha na fulani na nimekuwa nikiomba naye. Nilichoka, yani nilichoka, yani nikikumbuka ujana una mambo mengi, yani pesa nilizompaga kazini wake alivyokuwa ananibomu na kuniambia yuko single, hajawahi kuwa na mahusiano, nilichoka. Nikamwambia, kwa hiyo haya yote uliyafanya kwa sababu hiyo ni kawaida yako kufanya. Anasema, na hata wewe utafanya pia kwa ajili ya watu wengine. Kuna watu watakuja kwenye maisha yako ambao watakuwa na uhitaji, utabeba mahitaji yao kama ni wewe ndio muhitaji. Hautajisikia hamu hata ya chakula kwa sababu wao hawajisikii hamu ya kula. Na huo ndio upendo. Yeye aliutafsiri na kusema huu ndio upendo wa Yesu ambaye alikufa msalabani kwa ajili ya mwanadamu. Upendo wa ajabu. Huwezi ukatenda kama ndani yako hujawa na hicho kitu. Unajua, nilipata nafasi ya kuongea na kazini wake, nikamwambia, wewe sikia maneno ambayo ananiambia kazini wako. Akasema, nakuelewa, nakuelewa. Nikwambia tu kifupi kabisa, ni kweli ana mpenzi wake. Nikamwambia, na ulijua toka mwanzo? Akasema, hapana, hawa wamekutana kwenye mambo ya maombi. Ninakuambia ukweli. Ndio mimi alikuja kushia na mimi baadaye, kwa sababu nilimuuliza utakaa hivi bila mahusiano mpaka lini? Akasema anamgoja mume wa ahadi ambayo Mungu amemwambia atampa. Mara zote mimi nimekuwa nikimwambia acha upuuzi, waume unaotoa wapi? Waume wanatoka around na wewe, ambao utakutana nao barabarani, utakutana nao mahali unakula chakula, utakutana nao umeenda kufanya shopping, utakutana nao sokoni, utakutana nao kwenye vyombo vya moto, watu ambao wako around na wewe. Huyo mwanaume unayemsemea wewe ni anatoka wapi zaidi ya hawa ambao wanakufuata? Umpiki mmoja wapo? Aliniambia hapana, yeye anamgoja. Sasa nikwambie alivyonieleza, waliwahi bebana, sijui kwenye mambo yao ya maombi walienda, akanitajia huo mkoa walipoenda, inaonekana na huyo mtu ndo walikutana naye, ndo wakawa wapenzi. Hawa nikwambie ni wapenzi wa mdomo, yani ni mdomoni kwamba na mchumba Mungu amenipa na mchumba, hawajawahi kujihusisha na mahusiano. Kwa hiyo ni wale ambao wanangoja wakati ufike. Nikamwambia achana na hizo habari wewe, hizo habari hazipo bwana. Huyu anaelewa vitu vya uongo, wanaume waga hawaokokagi. Huyo mwanaume anamdanganya. Akasema sasa mpaka yeye mwenyewe ajue kwamba anadanganywa kwa sasa hivi ni ngumu. Nilijisikia vibaya sana, nijisikia vibaya, lakini sasa utafanyaje? Utafanyaje? Utalazimisha? Utalazimisha. Alafu sasa hivi mimi nimekuwa niko katika hali ya kustruggle na afya yangu. Ina maana hakuna pesa inaingia ambayo mimi nafanya kazi yoyote ila ikaingia. Nimekuwa nikijipambania afya yangu, ndio nitengamae nianze kuona kitu gani naweza nikafanya. Niliona kama nimepata pigo moja kubwa sana.
Kubwa sana. Unajua nilijisikia vibaya sana. Ni mtu ambaye alikuwa akija kuniona hivi, unajua ni mtu ambaye kwa awamu ya kwanza nimekuja na huku na familia yangu, alikaa muda akaondoka, akarudi tena, akaondoka, akarudi tena. Jamani, yani haya yote aliyafanya, ananiambiaje? Na kati mimi nilikuwa nikiamka nikimuona nasema mke huyu hapa, huyu ndio mke wangu Mungu amenipa. Ukisikia katika shida yuko na mimi, ndio huyu hapa. Haya, niambie sasa hivi nije nikutane na mwanamke na hali niliyokuwa nayo, aje anipende mimi, anikubali mimi, tuanze kuishi, tuanze kuzoeana. Huyu nafeel kama nimeshamzoea, naona ni maisha mengine ambayo sielewi, yani kwanza nayaanzaje kuishi. Nilijisikia vibaya, na hii kiukweli mamangu aliniambia nini shida, niliamua kumueleza mama. Akaniambia hata mimi natamani mwanangu, lakini mapenzi hayalazimishwi. Ni binti mzuri sana, anahofia Mungu kweli, ni binti ambaye sijui kasoro zake ni zipi, labda ambazo hatuwezi kuziona kwa macho, lakini kwa namna ambavyo amekuwa akija tukikaa hapa, ni binti mwema sana, ningefurahi awe mkwe wangu. Lakini mwanangu, mapenzi hayalazimishwi. Mtu kama ana mtu wake na anasema Mungu ndiye aliyempa huyo mtu wake, wewe ni nani hata uweze kusimama hapo na kusema kwamba hauwezi kuolewa na mtu mwingine, mimi ndio utakaye kuoa? Ni kuheshimu maamuzi ya mtu, na huyu ni mtu mwema, amekuja kwenye maisha yako kwa wema, usimjeruhi kwa namna moja ama nyingine. Kubali anayoyasema. Kama mapenzi ya Mungu huyo mtu asiwe kwako haitakuwa, ila kama ni mapenzi ya Mungu siku moja awe wa kwako atakuwa, kwa namna yote ile ambayo Mungu ataifanya. Lakini heshimu na wewe uanze kufikiria kwenye hilo eneo la mahusiano. Nilikuwa disappointed kabisa. It's okay, tafanya nini sasa? Lakini nikwambie maisha yangu yamerudi nyuma sana. Narudisha kukukumbusha, mimi ni yule kijana ambaye nimeishia form 4. Nimekuwa naishi maisha ya zaidi hata ya mtu aliyesoma degree. Yani maisha ambayo nimekuwa nikiishi mimi. Lakini ni pesa ambazo zinakuja na kutumia, zinakuja na kutumia, zinakuja na kutumia. Kitu ambacho mimi nilifanikiwa kukifanya, ambacho naweza nikasema nilikifanya, ni kujenga nyumba. Hapo nilifanya kitu, nilijenga nyumba. Na bosi wangu ndiye ambaye alikuwa ananiambia, "Ha bwana, mwanaume ujue kabisa mimi naishi Dar es Salaam. Huwezi ukasimama hapa mwanaume, ninaishi Dar es Salaam na miaka 20 huko Dar es Salaam. Unaishi Dar es Salaam na miaka 10. Unaishi una miaka 20, 25, alafu una nyumba. Lazima tukae chini tukuulize mwenzetu una matatizo gani?" Hii ndio sentensi alikuwa akiniambia. Lakini mwanaume ambaye ni mpambanaji, ni mpambanaji, anaamka na kwenda kupambana asubuhi, mchana, jioni. Haiwezekani akakaa miaka 20 hapa mjini hana hata vyumba viwili. Kwamba nimeshindwa mimi mwenzeni kujenga mjengo wa kueleweka, lakini mimi nitaishi kwenye nyumba yangu, nitajenga vyumba viwili. Hata hapo ukiona ameshindwa sasa. Sasa hapo tunaulizana. Hiyo ni sentensi alikuwa ananiambia. Kiukweli nimejenga, na mzunguko wa pesa ambao nilikuwa naupata ningeweza kusema nijenge nyumba nyingi, lakini sikuwahi kujenga nyumba zaidi ya hii. Niliwahi kununua maeneo kadhaa. Nilipokuwa nasikia habari, hata yeye alishawahi kuniambia kuna eneo, na hii inaamini leo ni ile hali ya kumweka mtu karibu, kuona kwamba anafurahia mafanikio yangu, anafurahia hatua zangu, ni bosi wangu, lakini anatamani kuona nasogea. Maisha yake anasema, nakumbuka zile pesa ambazo nilikuwa nazo. Pesa bwana, pesa zina miguu, zina miguu, zina macho, zina masikio. Kitu cha ajabu sana, kitu cha ajabu sana pesa. Pesa. Nilipokuwa na pesa nakumbuka sana mambo ambayo niliyafanya kwa kutumia tu pesa. Yaani nafanya deal, nimepata sijui milioni 2, nimegeuka sijui ni milioni 3. Kiangalia kwenye akaunti imenona. Alafu sina mke. Unaona? Na mama yangu ambaye naweza nikasema mwisho wa mwezi apelekewe vyakula, mama anataka nini? Anataka vitu vijae nyumbani kwake, asikose chakula. Mama sijui mwanangu nitumie hata laki. Nimemrushia mama yangu.
Ndugu zangu wawili watatu hapo, na majukumu gani hapa? Yaani na majukumu gani mimi? Sina hata majukumu, ni bata. Ulishawahi kumiliki pesa, unaenda uko hapa mjini, wewe unapenda sana wanawake, kila mwanamke unayemwona unasema yani hawa wanawake si vipi, unatamani upate mwanamke kutoka taifa fulani. Ushakufika hizo level? Na watu vijana wanafika hizo level. Sema nataka nipate kama mtu Mnyarwanda hivi, pate mtoto mzuri wa Kinyarwanda. Na hapa mjini ukitaka connection yoyote, wewe sema unataka nini. Kuna watu wana connection, unaletewa hata sijui mtu alikuwa ni miss wa wapi, utaletewa hapa. Na hizo ni pesa. Hizo ni pesa. Meshack anasema nilishawahi kumpenda msichana mmoja ambaye nilimuona mwenye nafasi akajina jina kidogo. Akasema nimemuelewa huyo. Sasa wewe tu. Mbona wanapatikana hawa? Wacha huyu, wewe huyu. Huyu mbona unampata huyu? Inawezekana. Ni wewe tu. Nampataje? Kuna watu wako na connection na watu. Wewe sema. Mtu anakwambia mimi hapa kuwa na mimi 1,200,000, sipendi kuwa hapa Dar es Salaam, napenda labda tuende Mwanza, tuende mkoa fulani, utachukua loji fulani, alafu nitakaa huko nikatie tiketi ya kwenda na kurudi. Kwa hiyo ni wewe swala tu la kujipanga. Wewe si ndio shauku, wewe si ndio unataka hiyo kitu. Kwa hiyo wewe utajipanga kwamba mimi napangilia kiasi hiki na hiki, au namiliki. Kwani nataka nini? Usiku mmoja tu unatosha, roho yangu iridhike basi. Lakini kama pesa hizi ningepata na ningefanya yale yaliyo na maana, pengine ningekuwa nimefanya vitu muhimu sana. Lakini sasa hivi sina. Lakini naambiwa nisijilaumu kwa sababu hiyo pesa isingeweza kufanya mambo ambayo nilikuwa nayatarajia. Isingewezekana. Naambiwa hivyo. Yes. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa wetu rafiki anaitwa Meshack. Meshack anasema hii ni safari yangu, nami Meshack nimezidi kuyapitia haya, nami nimezidi kuyaishi haya, lakini sikuwa na budi, ilibidi niachilie. Nini naweza kufanya kwa sasa hivi wakati afya yangu nikizidi kujitafutia nguvu zaidi? Nakumbuka nilimwambia mama, mama, mimi ni yule mtu ambaye nimeanguka, halafu nimekubali nimeanguka. Mama akaniambia utaamka tena mwanangu, Mungu aliyekuamsha atakupa na uchumi pia. Nikamwambia ni kweli mama. Nikamwambia mama, mimi nataka nianze kufuga kuku. Mama akaniambia mimi nakusikiliza. Nikamwambia mama, mimi nataka nianze kufuga hapa hapa nyumbani, maana nyakati hizo zote nilikuwa niko kwa mamangu, kutokana na namna ambavyo nahitaji pia uangalizi. Mama akaniambia sawa. Kwa kuna kiasi changu cha pesa nilikuwa nacho. Nikamwambia mama, tutajenga huku nyuma ya nyumba yetu kulikuwa na eneo kubwa. Nikamwambia mama, tutajenga huku mabanda na tutaanza kufuga. Mama akaniambia sawa mwanangu, sawa. Sasa je, utaanza kufanya hivyo sasa hivi au bado unaendelea kujitazamia? Nikamwambia hapana, nitaendelea mdogo mdogo mama, kati siku nazo nikizidi kujitazamia. Meshack anasema basi ni kweli. Nilianza kununua vifaa vya ujenzi kwa ajili ya mabanda, tukajenga pale, na ujuzi kwa haya mambo sana nimefanya kwa muda mrefu, naelewa. Kwa nilijenga standard kabisa. Nina watu ambao pia nafahamiana nao kwa ukaribu sana, na nilitamani rasmi nianze. Kwa kuna kiasi cha pesa kidogo, mimi sikuanza na mtaji mkubwa, nilianza na kidogo. Kwa nilianza na kuku wachache. Sasa tunaishi katika maisha ambayo tunakuwa na watu Mungu anatuletea, tunaishi nao, tunatengana kwa namna tofauti tofauti, lakini still maisha yanaendelea. Mimi nilivyoendelea vizuri na nikaanza kuamka sasa, yani kujipambania kama hivi, nimeanza mdogo mdogo, ninazidi kuwasiliana na watu kwa sababu niliacha kabisa mawasiliano yale ya mwanzo. Kwa hiyo nikitaka mtu mimi ndo namtafuta, oh, upo, unaendelea vizuri, za kwako fresh kabisa na vitu kama hivyo. Siku moja hapa nikiwa nimeshaanza kufuga, hapa nimeshaanza kufuga kuku, ndo naanza tena upya mimi kwenye maisha yangu, vitu ambavyo nilitamani kuvifanya miaka imepita mingi. Hiyo ndoto uliyokuwa nayo unasema nataka kuifanya kwenye hii ajira nipo, nataka nianze kufanya nikiwa ndani ya hii ajira. Unaweza ukajikuta mpaka siku unatoka kwenye hiyo ajira hicho kitu hujaanza kufanya. Ndio mimi sasa, kwamba nilikuwa nipo nashughulika na mifugo ya bosi, nikasema pamoja na shughulika na mifugo ya bosi, na mimi nataka nianze kufuga nyumbani, nifuge hata kuku hata wachache, lakini sikuwahi kufanya. Sikuwahi kufanya, na hata nimetoka sina chochote ambacho naweza nikasema nilikuwa nakifanya kinaweza kikaniingizia shilingi. Sasa hivi ndo naanza kitu ambacho katika maisha tunaishi kibaya kibaya kuliko kawaida. Na kwa sababu tumelemewa na ajira, tunawaza kuajiriwa, tunawaza mshahara mwisho wa mwezi, kusema tuna nafasi ya kuanza kujibuild na kufanya vya kwetu, tunakuwa wazito sana, tunakuwa na uoga, tunahisi muda hautoshi na sababu nyingi ambazo mtu unakuwa nazo. Lakini hivi hii nilitakiwa nifanye miaka ile, lakini ndo nafanya sasa. Ndio narejea hivi. Ndugu yetu mpendo wetu anaitwa Meshack akiendelea kutujuza haya mengi katika safari yake ya maisha. Meshack anasema basi nakumbuka siku hii, naikumbuka kwa sababu ndo nimeamka, niko kwenye harakati za kupambania kile cha kwangu, biashara yangu mdogo mdogo nimeanza, na namshukuru Mungu sana. Nilipigiwa simu kwa namba ngeni. Sasa kwa sababu nimekuwa na mawasiliano mapya na nimekuwa na mimi nikipigia watu hivyo, kwa hiyo watu wanapata mawasiliano yangu. Kwa hiyo hata nilipopigiwa kwa namba mpya siku sita nilipokea. Na mimi moja kwa moja nikasema halo. Yule mtu akaniambia mambo Meshack, nikamwambia poa ndugu yangu, habari ni nzuri. Sasa kati ananiambia unaendeleaje, nikainote sauti. Nikainote sauti ya mtu huyu anayenipigia. Meshack anasema hii sauti ninapigiwa na mshikaji ambaye ninakueleza ni moja kati ya vijana ambao tumekuwa tuko pamoja kwa tajiri, na ni kijana ambaye aliwahi kuja katika nyakati nikiwa niko tight sana, yani tukiwa tumekuja huku Dar es Salaam kutoka Mbeya, aliyekuja kuniambia hawatanyamaza watu hawa, wewe bado ni kijana, kwa nini kuendelea kuruhusu haya maumivu? Unatakiwa ukubali na useme utubu ukiwa umefikisha miaka 55 huku 60 70, kwamba jua linazama, lakini sio sasa hivi. Achana na hizo habari bwana wewe. Yani akinishawishi kwamba kwa nini sisikilize mabosi zangu, na akiniambia ugonjwa unaoumwa huu ni ugonjwa ambao mwisho wa siku watakumaliza, hawatakuacha. Bila shaka umemkumbuka. Mtu huyu ndiye ambaye alinitafuta mimi, na nilimwambia unaendeleaje? Akaniambia niko vizuri, siamini kama naongea na wewe. Nikamwambia ni kwa sababu ulikuwa unangoja ukitegemea kuna siku moja utapata taarifa za umauti wangu, ujiandae uje kwenye msiba wangu, au uje unitembelee makaburini. Mimi niko mzima wa afya. Huyu kijana akaniambia imewezekanaje wewe kuishi? Nikamwambia hilo swali unatakiwa ukamuulize bosi wako, kwa sababu yeye ndo anajua. Akasema mimi nimekutafuta mimi binafsi, haya sio mambo yanahusiana na bosi wangu. Nikamwambia mimi sina la kuzungumza na wewe tena, hasa tunazungumza kwa kupitia simu, sina chochote naweza nikakizungumza. Akaniambia Meshack, sisi sote ni vijana na njia yetu tumekuwa tukipita njia moja. Nikamwambia umezungumza vyema, tulikuwa tunapita njia, lakini mimi sio njia moja pamoja nawe.
Hiyo njia nilishatoka. Akaniambia natamani kusema na wewe, niongee nawe hata kwa dakika 5. Nikamwambia wewe ni rafiki, sina kisasi chochote na wewe. Wewe ni kijana kama ulivyokuwa mimi na ni katika utafutaji. Ukipata nafasi usisite, kwetu unapajua, wewe njoo tu. Akaniambia asante sana. Vipi leo unaweza nikakuona? Nikamwambia mimi nipo, yani mara nyingi niko tu nyumbani, wewe njoo tu. Tukaagana hivyo, na huwezi amini, huyu mtu alinitumia message na akaniambia niko njiani ninakuja Meshack. Na alikuja akaniona. Ni kweli sina kitambi kama zamani, sijanona nikapendeza kama zamani, lakini mimi niko hai, nina afya, naendelea vizuri. Alishangaa kuniona. Aliniambia unajua mimi naongea na wewe kwenye simu, nasema nataka nimuone Meshack, nataka nimuone Meshack. Nikamwambia ni mimi hapa. Mungu aliyenipigania mimi anaweza kukupigania na wewe rafiki yangu. Akaniambia nimekuja kusema na wewe. Unajua tunatafuta pesa, ni kweli. Kuna mambo naogopa. Nikamwambia namshukuru Mungu kwamba kuna mambo unaogopa, unaogopa mapema kabla hujaingizwa katika mambo mabaya. Mimi mwenzio sikushtuka mapema kwa sababu ya kiu na matamanio ya mafanikio. Ninapoahidiwa kwamba atakununulia gari, naona fahari. Sikubisha chochote katika maelezo ambayo nilikuwa naambiwa nifanye. Nilichokuwa naona ni maisha mazuri. Nitoke nyumbani, nitoke kwenye chumba kimoja, nimiliki geto langu, niweke furniture za kutosha, niwe ni mtu ambaye na mimi naonekana mtu katika watu, nivae mavazi mazuri, heshima yangu kubwa ije kwenye maisha yangu. Nikaingia mahali ambako akanitumia. Nikamwambia sisemi kwa ubaya, sijui umefikia kuyafanya yapi, lakini mwisho wake utakuingiza kwenye gharama. Unajua akaniambiaje? Akaniambia siku moja tuliondoka pamoja naye, tulienda Mwanza. Tulipofika Mwanza, kwanza alinilaza kwenye hoteli kubwa sana, hoteli kubwa, sijawahi kulala kwenye hiyo hoteli. Palipopambazuka asubuhi, tumefika yani hapo kwenye hiyo hoteli pamepambazuka asubuhi. Mimi nilikuwa na simu ndogo, akanichukua akanipeleka kwenye duka, nafikiri ni la rafiki yake, akaniambia nichague simu nataka. Nikanunuliwa simu kubwa. Akanichukua akanipeleka kwenye duka la nguo, nikaenda akanunulia nguo, na akataka nibadilishe pale pale dukani hizo nguo, yaani nitoe mavazi yale ambayo nilikuwa nimevaa mimi, anaona kama yamechoka. Na tukaenda sehemu tukakaa, akaniambia na haya ndio yatakuwa maisha yako kila siku. Usiku wa siku ile tulipoenda kufanya shopping, aliniambia anataka kuona mimi nafurahi. Alinitafutia mwanamke ambaye anaweza akanipa furaha, mwanamke ambaye kwa maisha niliyokuwa naishi nisingeweza kummiliki hata siku moja, maana mwanamke ni mrembo. Hata nikikutana naye mimi niende nikamwambia dada nakupenda, ningepigwa vibao. Lakini ndiye mwanamke aliletwa kwangu. Najiuliza huyu, yani ni huyu nakuwa naye usiku wa leo. Lakini yeye alisema kila kitu mimi na clear. Kwa nikaenda nikaona fahari sana na huyo msichana, nikafeel kuenjoy sana. Pamepambazuka, akaja akaniambia unajisikiaje? Nikamwambia yani bosi, nakosa neno la kusema. Akaniambia wewe ni zaidi ya mdogo wangu, ni rafiki yangu kuanzia sasa. Tunaenda kufanya mambo makubwa. Haya maisha ya kutamani mwanamke na huwezi kummiliki yatabaki kuwa historia kwako. Wewe ni yule mtu ambaye unaweza ukamwona mwanamke mahali na umevutiwa naye na ukasema huyu leo niko naye, na ukawa naye. Unachokitaka ndicho unachokifanya, sio unachokitaka unaanza kusema natamani lakini siwezi. No, haitakuwa hivyo kwako.
Aliniambia endapo tukashikamana na tukafanya kazi, njia ambazo huyu dogo ananieleza hazitofautiani na za kwangu. Sisi ni watu ambao tunatoka kwenye familia maskini. Sijajua kuna vitu wanaviona sisi ambavyo hatuvioni. Wewe si unajiona hivyo ulivyo, umezaliwa katika familia maskini, si unajiona hivyo wewe ni maskini na umemaliza elimu yako, unajiona bado maisha unapambana. Kuna watu wanaweza wakaviona vitu kwako wewe usivione, na wakaanza kukutumia. Huyu na mimi hatuna tofauti, yeye ananieleza yale yale, yanatofautiana kidogo tu baadhi ya mambo, lakini ni mule mule alikopitishwa. Akanieleza basi, nikaambiwa kuna zoezi fupi tutakuwa tunalifanya. Lote hili ni kama kuweka kubusti biashara. Kubusti biashara, biashara zinahitaji kubustiwa bwana, kwa lugha nyepesi. Na nikaanza kufanya kazi ambazo ananielekeza. Kuna mtu mmoja ndo aliniambia bosi wangu sio mtu mzuri. Nikamwambia umeshafanya mara ngapi? Akaniambia nimeshafanya mara nyingi. Siku zile nimekuja nikakuona katika ile hali niliogopa sana, kwa sababu kuna mtu ndo aliniambia nije niongee na wewe. Nilikuonea huruma. Nilitoka hapa nilijiuliza maswali, mwisho wangu unakuwaje? Maisha yake naogopa. Naogopa. Naona mbele yangu inatisha. Nikamwambia na inatisha. Inatisha lakini usiogope. Akaniambia umewezaje kusurvive? Nimekuja tu kukuuliza hilo. Nikamwambia ni kwa neema ya Mungu. Na nikamueleza mimi unayeniona hapa, nimesimama hapa, niko hapa. Mimi yule Meshack nilisha kufa. Huyu ni Meshack mpya. Akaniambia una maana gani? Nikamwambia kwa sababu yani Meshack yule alishakufa. Mimi ni yule ambaye Mungu aliniamsha tena. Msaada wangu ni katika Mungu peke yake. Lakini ziko nyakati niliona kabisa nafika mwisho. Na nilikubali na mpaka nikaweka roho yangu mikononi mwa Mungu kwamba Mungu sasa mimi ndo naondoka. Lakini Mungu aliniamsha tena. Akaniambia sikuelewi. Nikaambia huwezi ukanielewa. Hauwezi kunielewa. Na hata mimi naamini katika kuzungumza kwangu kuna mtu huwezi ukanielewa. Nikikwambia nilipona, nilipita katika bonde la uvuli wa mauti, yani huwezi ukanielewa. Imani yangu ni kubwa sana kwa Mungu. Imani yangu ni kubwa sana kwa Mungu kwa sababu nimemwona Mungu akinisaidia mimi niliyekuwa katika kufa. Na kwa nini ameniamsha? Naamini ameniamsha ili niseme yeye alivyo mkuu na namna ambavyo anaweza sana kuliko tunavyofikiri. Akaniambia nifanye nini sasa? Nikamwambia jambo la kufanya ni kuacha kazi. Lakini nakupa tahadhari. Ukiacha kazi simama na Mungu. Usiposimama na Mungu, ulivyoniambia mimi ndivyo itakavyokuwa kwako. Akasema naogopa. Nikamwambia inatisha. Lakini nyakati zikifika unafeel ndani yako unataka mabadiliko, mimi niko hapa kukushauri. Niko hapa pia nitakuombea. Na wewe inatakiwa uamue kweli. Mimi niliamua kweli, wewe unajua. Nilisema hapana. Tukaongea mambo mengi sana kuhusu wafanyakazi wenzetu. Oh my God. Ninakwambiaje, kwenye namna ajira tunaajiriwa, umeajiriwa, tupo kwenye makampuni mbalimbali. Siri ya uendeshaji wa hapo kwenye hiyo kampuni, kwenye hiyo ofisi, kwenye huo mradi anayomiliki yeye ndo anayo na timu yake. Wewe hauwezi kujua. Tunapiga hesabu wenzetu ambao tumekuwa nao katika vitengo tofauti tofauti, watu ambao wanafanya kazi na huyu baba. Yani ukimkuta mtu amefanikiwa kujenga, ni amejikongoja jamani, amejikongoja, amejikongoja. Hiyo ni issue tu ya kujenga. Ukute mtu ana ndoa yake, ndoa imesimama, Yaani mtu ana ndoa na mke na mume wake, jamani, wanapendana. Ni watu wanaachana jamani. Yaani watu ni masingo, wadada ni masingo, kaka ni masingo. Unakuta ofisi nzima nyinyi ni masingo. Yani kwa nini lakini? Kwa nini hivi? Tupo tunajadili na huyo mshikaji anasema, nakwambie hizi ni ajenda. Huu ni ushetani. Ni watu wa starehe, yani nyinyi kufanya starehe za kila namna. Pesa mnapata ni starehe, wanawake na starehe, wanaume na starehe. Leo uko hapa, kesho uko hapa, kesho na mwanaume, kesho na mwanaume. Yani hela zako ukizipata zina kuhangaisha. Wadada nao wananunua wanaume, wakaka nao wananunua wanawake. Hakuna ndoa. Huyu mshikaji ananiambia ni vitu ambavyo vinafanyika na kudhoofisha wale watu wote. Unaenda kufanya kazi huko kwenye hizo madhabahu, yani wewe unakuwa upo hapo. Nikamwambia yani ningepata neema ya kumjua Mungu mapema ingenisaidia sana, lakini ndio hivyo, nami sijachelewa. Nikikueleza tujadili mengi, tulijadili mengi sana sana, lakini nilimzidi kumtia moyo. Mshukuru Mungu amekufungulia mapema na kujua haya. Kaa tafakari, fanya maamuzi. Najua sio rahisi kwa sababu si unaniona mimi. Nikamwonyesha vibanda vyangu hivi nimeanza navyo. Nikamwambia wa watu wako wamejenga mizizi yao mirefu sana. Hata ukisema usimame useme uovu wao, hakuna watu watakuamini. Nikamwambia kwa mfano mimi, hata nikisimama niseme fulani ndo amenidhoofisha mimi, fulani yule ni mchawi amenifanyia hivi, watu wataniona mimi na matatizo ya afya ya akili. Wataniona ni kichaa, kwa sababu mtu huyu ni mwema sana kwa watu. Tazama anavyojitoa. Tazama anavyojitoa kwa watu. Tazama anavyolisha yatima na wajane. Tazama tatizo likitokea mtu akipata, vile ambavyo anapenda kuonekana kwamba yuko mstari wa mbele kusaidia. Mtu huyu unawezaje kumnenea mambo ambayo watu wanaosikia wakakusikiliza wewe? Sio rahisi, kwa sababu kashapanda wema machoni pa watu, lakini ndani yake wako vijana wanaharibiwa, wako vijana wanapita katika mapito, lakini yuko ametulia hapo. Sasa tunawezaje kupona? Je, hapo mahali sio mahali sahihi pa kufanya kazi? Nawezaje kujua sasa kama hapa sio mahali pa kufanya kazi? Nawezaje kujua? Haya yote pia tulizungumza. Asante sana kwa leo kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza msikilizaji. Mimi nikushukuru sana. Tutaonana kesho. Usiku.